Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi tena Mwakidudu Hassan Sauti kutoka TV Al-Maarifa. Katika pitapita zetu za mitaani na kujulia hali za Waislamu pamoja na kufanya da'wa katika vijiji. Leo hii tumepita katika kijiji cha Galu hapa Mwabungo Mwamua Kiuzini. Tumekutana na mzee Ali Kijogoo. Kuna mamkuzi ya Kiislamu ambayo ni salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na Mwenyezi Mungu akatuambia wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha, mkiamkuliwa na mamkuzi yoyote yaregesheni hayo au mregeshe bora zaidi. Kwa hivyo baada ya salamu tunaona kuna mamkuzi mengi ya kimila. Wamasai wana mamkuzi yao, Waarabu wana mamkuzi yao, Wadigo wana mamkuzi yao. Kwa hivyo sheria tutaka kuiuliza, je, haya mamkuzi mengine katika mila yanatokana na sheria au yanavunja sheria? Kwa hivyo letu sisi ni kufanya research, kufanya upekuzi na kuangalia na kusoma kisawasawa. Ikiwa kitu hakivunji sheria, basi sheria itakiruhusu, na ikiwa kinavunja sheria hata kama ni mila, basi sheria haikuruhusu. Tunataka leo kuona maamkuzi yetu ya kijamii ya Kidigo baada ya salamu alaikum, wanamkuona vipi? Je, yanavunja sheria? Na sisi mpaka kufanya kipindi hiki kwa sababu tumeitiwa kombo sana katika jamii yetu, na sisi wenyewe pia tumejitia kombo. Tunataka leo mzee Kijogoo atufafanulie na atutafsirie maamkuzi haya ili tuweze kuyakopi na sisi vizazi ambavyo kwamba viko sasa na vizazi vitakavyokuja. Kwanza tutamuuliza bwana Kijogoo jina lake kamili na alipozaliwa na mwaka aliozaliwa, ili tuone kwamba tunazungumza na mtu mkongwe ambaye ana experience, ana tajruba ya mambo haya.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Tafadhali, bismillah.
Bismillahir rahmanir rahim. Mimi jina langu ni naitwa Ali Muhammad Mwangauri, mzaliwa wa Mwabungo village Kiuzini. Miaka yangu miaka 81.
Kwa hivyo mzee Ali Mwangauri almaarufu Kijogoo atakuwa amezaliwa mwaka 1938, 32, kwa miaka yake hiyo 80 na ngapi aliyozungumza, 81 aliyozungumza. Sasa tunataka kwenda moja kwa moja, kuna maamkuzi ya kijamii ya Kidigo. Hebu najua kama similani sisi vizazi vipya hatuyajui na tunataka tuyaeke kwa vizazi vyetu wayaweze kuyakariri. Hebu kwanza yasome moja kwa moja similani mpaka mwisho. Bismillah.
Bismillah. Kabla sijafika huko, kwanza nawaambia navoya koma za kuche na kulume, koma manyazo na nsizomanya, komatsi mlungu dzulu, similani na uchisimila ulonda vidzo vinyika adzo adzo mvula ya pepo mwamba zahara ntsi masia na uchigomba nusikirane.
Asante sana. Kwa hivyo haya ni mamkuzi huletwa na wazee wakati wana mambo yao na utanguliwa na salam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, alafu yakaja haya. Kama tulivyosema, kila watu wana mamkuzi yao baada ya salamu. Sasa tunataka tuyatafsiri haya mamkuzi ili tujue fika maana yake nini. Je, yanapinga sheria? Kwanza nimemsikia mzee anasema navoyakoma, na hii nafikiri lugha hii inaingiana Kiswahili kwamba navoyakoma, nataka koma. Sisi twajua kizazi kipya kwamba koma ni wenda wazimu. Je, kweli Wadigo wanapofanya mambo yao aomba wenda wazimu, Mwenyezi Mungu ampe wenda wazimu? Hebu tuambie hii navoyakoma maana yake nini kwanza kabla tujaenda simila.
Asante, shukran. Maana ya koma nkukala koma nradhi za wazazi. Maana ya koma si wazimu, ni radhi za wazazi wawili, mama na baba. Sasa twaomba radhi zao ziwe katika juu, ziwe chini ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana kasema navoya koma za kuche na kulume. Koma za kuche ni za mama, kulume ni baba, zote naziomba.
Asante, nafikiri tumesikia kwamba navoyakoma ni kwamba naomba radhi. Tena ameanza naomba radhi za kuche, bimaana za uke, na sisi tumeona katika hadithi Mtume sallam amekariri ya kwamba radhi ya mama inatangulizwa kuliko radhi ya baba, na akaizungumza mara tatu.
Mama yako, mama yako, mama yako. Kwa hivyo akisema navoya koma, bimaana naomba radhi, tena ameanza za mama. Kwa hivyo hilo nafikiri limetoa takataka. Ukisikia kwamba Mdigo anasema navoya koma, sio kwamba anataka yeye awe mwenda wazimu, anaomba radhi za wazazi wawili, akianzia mama kama sheria ilivyoanzia mama vile vile. Haya, twende Similani sasa. Hii Similani na wale watu wanaitikia hai. Mmoja anasema Similani, wengine wanasema hai. Alafu wanaendelea, hii Similani maana yake nini na hai nini maana yake?
Maana Similani ni kama kusema nyamazeni. Ataka kwanza kuzungumza neno mpaka aseme nyamazeni. Similani watu wasema hai na mchisimila.
Sasa anasema Similani ni kuamrisha watu nyamazeni, na sisi twajua kawaida ya binadamu, ikiwa unataka kuzungumza na watu mpaka uambie nyamazeni. Kiarabu ni uskutu, ansitu. Sisi kwenye khutba ya Ijumaa tumeambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yoyote ambaye kwamba atakuwa hanyamazi akatumia neno ansit, ansit ni kunyamaza na kupulika, fala jum'ata lahu, mtu ambaye kwamba hanyamazi hana Ijumaa. Na mazungumzo yoyote kama unazungumza na watu hawakusikilizi huwezi kuzungumza. Kwa hivyo wanawaamrisha Similani, nyamazeni, na wale watu wanasema hai. Ni kama kusema attention please, alafu watu wanasema ndio tumesikia. Haya, tuendelee mbele.
Na mchisimila ulonda vidzo. Twanza dua sasa hapo. Vidzo vitu vizuri.
Bimaana na uchisimila na mkinyamaza ulonda vidzo.
Vidzo.
Vidzo ni vitu vizuri.
Vizuri.
Tunataka vitu vizuri vije katika mkao huu. Tumeambiwa katika sheria sisi, mkusanyiko wote ambao kwamba utakusanyikana ikiwa wanazungumza mambo mazuri, Mwenyezi Mungu atawafinika na rehma. Kwa hivyo wao wanasema ile rehma Mwenyezi Mungu tunaitaka itufinike hapa, ndio vile vidzo wanavyovitaka.
Na vina vyende nyika. Vi vitu vibaya.
Viende nyika. Na viende nyika. Vi ni vitu vibaya. Mkao huu Mwenyezi Mungu awaepushe na ukorofi na vitu vibaya. Alafu akasema viende nyika. Hii viende nyika ni nini maana?
Nyika ni mahali pabaya, kwa sababu mahali kama hapo sio pahali pazuri. Hata kiwa waenda zako Pemba, nyika pia iko. Sikuwa hati nyika ni kimijikenda kusema ni wanyika wale, hati ni wanyika. La, nyika mahali pabaya. Hata baharini ikiwa waenda zako Pemba, pana sehemu ambayo ya kutisha, ni sehemu mbaya ya kama shetani wabaya, chombo pigwa dharuba kaanguka, kawa majini sasa wana dhuru wanadamu. Kwa hivyo hapo paitwa nyika. Nyika si mtu.
Kwa hivyo vitu vibaya viende nyika. Anasema katika mkao wao wanaomba Mwenyezi Mungu kila kitu kibaya, shetani mbaya aende nyika. Nyika maana yake sio sehemu ya watu waliodharauliwa kama tunavyofahamu kwamba nyika ni watu ambao kwamba wanaishi sehemu mijichenda, watu walikudharaulika. La, nyika ni sehemu yoyote mbaya ambapo kwamba pengine hakuna maisha. Na sisi, na kama alivyotupigia mfano kwamba hata kama unaenda Pemba kuna sehemu nyika chombo chaweza kuangushwa, kuna majini wabaya. Na sisi tunaona katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mbedu alipokuja wakati wa Ijumaa, Mtume atoa khutba akamwambia tuombe mvua, akamwombea na ikanyesha mvua wiki nzima. Na wiki iliyokuja akarudi tena akamwambia mvua imezidi, halaka zaru, makulima yamepotea, iombee Mwenyezi Mungu iondoke. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiombea mvua, akasema ila akami, mvua hii iende katika milima, wadhirabi wa butuni al-audia. Yani hizi zote ni sehemu ambazo kwamba hakuna maisha, hakuna maisha. Kwa hivyo mvua hiyo iende katika sehemu kwamba hakuna maisha. Kwa hivyo hii ndiyo nyika iliyopendelewa na wazee na Mtume sallallahu alaihi wasallam kaitaja vile vile katika hadithi. Naam, inaendelea vipi tena?
Sasa unataka vidzo. Ile ilikuwa nyika, sasa tutaka vidzo. Vidzo vitu vizuri. Tuvipate vitu vizuri. Vina viende nyika, unataka mvula ya pewo na inye. Unataka mvula ya pewo na inye. Azo azo nkonana.
Kwa hivyo baada ya vitu viende nyika, sasa wanaomba mvua ya pewo. Hiyo mvula ya pewo bi maana mvua ya kheri. Na sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia unapomba mvua sema Allahumma asqina rabbana asqina ghaithan muri'an marihan, yani tuletee mvua ambayo kwamba ni mvua ya mazao. Ndio hii mvula ya pepo, tupe mvua ambayo kwamba itakuwa na makulima. Naam, azo azo azo.
Mvua ya baridi. Twataka mvua yenye kheri, ndio twaitaka. Nsi masia, nsi shihuri iurire. Na uchigomba usikirane, tukizungumza tusikiane.
Kwa hivyo hapa baada ya kuomba mvua nzuri wanasema nti mazia au nti masia. Wanasema yani nchi ibaridi, iwe baridi.
Ibaridi, iwe baridi, imenyesha mvua sasa nchi iko na baridi
Kwa hivyo mnapendelea kwamba nchi iwe na amani.
na amani.
Na sisi tunataka amani, na amani ndiyo inatangulia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza hikayatan an Ibrahim anasema rabbi ij'al hadha albalada aminan, wa fi ayatin ukhra rabbi ij'al hadha baladan aminan, Mwenyezi Mungu ujalie mji wa Makka ni mji wenye amani. Kwa hivyo kaomba amani kwanza, waruzuq ahlahu min athamarat, na waruzuku wenye kuishi hapa Maka, waruzuku chakula. Kwa hivyo ikiwa amani itakosekana, chakula hakiliki. Ndio Mwenyezi Mungu akatanguliza amani, alafu ndipo chakula. Kwa hivyo hawa wazee wanatanguliza amani, amani ije. Na nchi yoyote, binadamu yoyote ambaye kwamba hana amani, hana starehe. Naam, alafu inaendelea.
Na uchigomba usikirane, kuzungumza tusikiane hivi sasa.
Nawaomba katika mazungumzo haya tusikiane. Kwanza tumewaita mmekuja, sasa tukizungumza tusikiane haya maneno tunayozungumza. Nafikiri ni dua nzuri zote. Nafikiri sisi tumeitafsiri hii maamkuzi ya Similani kuanzia leo mpaka kuendelea. Maamkuzi haya hatujayaona kwamba yameingia shirki yoyote, yameingia kombo yoyote, na sisi tusiharamishe mambo pasi na kuyafanyia research. Ikiwa tutaharamisha kwa sababu yamezungumzwa Kidigo, Mwenyezi Mungu ndiye ameumba lugha zote. Ameumba Kidigo, Kikamba, Kimasai. Wamasai wana nguo zao, Wamasai wana maamkuzi yao, Wakamba wana nguo zao, Wakamba wana maamkuzi yao, Waarabu wana nguo zao, wana maamkuzi yao. Mwenyezi Mungu aliharamisha mavazi ya Waarabu ambao kwamba yalikuwa ni mavazi yasiyofaa, mavazi ya Arabu ambayo kwamba yalikuwa yana fakhri, yana gogi, akayaharamisha. Lakini mengine yakabakia, na hii kanzu yanatokana na Waarabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuiharamisha wala Mtume, kwa sababu ni mavazi yao mazuri, yalikuwa yanatabikiana na sheria. Na sisi hizi lugha zetu kuna vitu ambavyo tusiviharamishe pasi na kufanya research. Ndugu zangu Waislamu, nafikiri mpaka hapa, na kwa niaba ya mzee wetu hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu. Tumejua na tumeelimika. Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Ni Tibi Maarifa kutoka hapa Galu Mwabungo. Mwenyezi Mungu alete khairi inshallah.
Amin.